Kama ni sadaka na shetani anatoa, wala sadaka sio njia ya uzima, nakwambia usijivune. Kama ni kuimba na shetani anaimba sana, wala kuimba sio njia ya uzima, usijivune.
Hivyo dini si ndugu yetu, dini ni adui yetu na adui wa ile kweli. Yaani wapo watu ambao wanataka kugeuza injili ya kweli ipate kuwapendeza na ikae vile wao wanataka. Na watu hawa wamefedhehesha mioyo ya wengi kwa kuwageuza na kuwaelekeza kuzimu badala ya kuwaonesha njia ya imani iletayo uzima wa milele.
Kuabudu na wala kuabudu sio njia ya uzima, usijivune.
Vipande vile vilikuwa vikivunjwa vunjwa na yule mnyama wa vichwa saba mwenye meno ya chuma ni nini? Nakwambia maandiko yana mafumbo mazito sana. Mi wataka kuniambia mtu wa theology atapata kuelewa hii? Ikiwa si Roho Mtakatifu akufunulie, ni nini utaelewa hapa wewe na usomi wako wa theology? Mnawaonaga wakisoma hiki kitabu cha Danieli kwenye makanisa? Mnawaonaga wakisoma kitabu cha Ufunuo wa Yohana kwenye makanisa? Kwa sababu hapa hakuna prosperity hapa. Na zaidi ya kukosa prosperity, hilo andiko, hayo maandiko kwa Danieli na Ufunuo wa Yohana yanawarudia wao wenyewe, yanawashambulia wao wenyewe, yanawafunua wao ni kina nani. Ndio maana ukienda kwa dini ukisema nimeota ndoto, unaambiwa ni mapepo hiyo. Maandiko yako katika siri sana ya ufunuo wa Roho. Vipande vipande vile alivyokuwa akivunja vunja ni mataifa ya nchi mbalimbali zinazotengeneza dunia. Ni mataifa Tanzania, Uganda, Kenya, Syria, Egypt, Japan, India, Korea, Sudan, Nigeria, Libya and so on. Hivyo ndivyo alikuwa anaenda kwa kipande baada ya kipande, anavunja vunja. Alikuwa anavunja vunja kwa namna gani? Alikuwa anavunja vunja ule uwezo wa kila taifa kujitawala, ile nguvu ya kila nchi kujitawala kivya. Hivi leo hakuna taifa duniani linajitawala kivyake kama zamani. Hivi leo mataifa yote yako chini ya uongozi na utawala wa Umoja wa Mataifa. Wanashikiza marais wote duniani, wanashikiza orders kutoka New York.